Kupendwa sio kuolewa. Ukinipenda hata wewe ukiniambia nakupenda, au umeniambia it's okay, mimi nina ndio na hapana.
Mm.
Kwa hiyo labda mimi sijui nisemeje. Sitaki kuongea vibaya juu ya pasta maana yeye ni pasta.
Ni unafahamiana naye pasta?
Eh, tunafahamiana vizuri sana.
Aha.
Ya. Sitaki kuongea vibaya kwa sababu bado pamoja na yote yule ni mtumishi wa Mungu.
Okay.
Kwa kuna heshima yake lazima niitunze, niilinde hapa.
Mm.
Lakini niseme yote kwa sijawahi kuoa. Mimi hivi nilivyo ndo Rose tu, nimebaki huyu huyu tu mnanionaga siku zote.
Madam Rose Muhando, mi kuna clip moja niliona mtandaoni ulisema kwamba I wish siku moja upate bwana mzungu, lakini juzi tumeona kuna mtumishi amesema kwamba anataka kukuoa.
Ile niliongea pale, amesema amenioa. Sasa mimi sijawahi kuolewa jamani. Mwenzenu sijawahi kuolewa, mbingu zinajua na Mungu anajua, sijawahi kuolewa jamani. Ndoa ni kitu kingine. He, ndoa ni ishu nyingine. Mimi sijawahi kuolewa, sijawahi kufunga ndoa kifupi.
Una maana gani unaposema ndoa ni kitu kingine, Malkia Rose Muhando?
Mfano labda tuchukue leo, wewe si mtangazaji, umeenda umemwambia msichana nakupenda, kwani umependwa na wangapi? Ah, wewe umependwa na wangapi? Wewe umependa wangapi? Kusema tu mtu unakupenda ndo kukuoa. Na nimependwa na Walundo lakini hawajanioa. Sio kwamba kupendwa ndio kuolewa jamani, naomba tutofautishe. Ndoa ni kitu cha heshima sana mbele za Mungu, sio jambo la kulichezea chezea hivi.
So ile kauli ya kusema kwamba I wish akuoe mzungu ulikuwa unamaanisha nini au ulikuwa ni katika hali?
Si ile wakati ule niliongea kweli, yani ya ukweli kabisa, niliongea kutoka ndani, mzungu mchezo. Nikasema Mungu, Mungu nipe mzungu. Jamani, kila mtu ana choice yake. Niliongea ukweli, Mungu anipe mzungu, kwani mzungu dhambi? Lakini kama hakuja basi mapenzi ya Mungu pia yatimizwe.
Okay, Madam Rose Muhando, watu wangetaka kufahamu kwamba kwa nini sasa hivi yani kama yani sio haujai kusikika labda una mahusiano au hauko kwenye mahusiano, yani nataka kufahamu kwa nini hivyo.
Sio kipaumbele changu mahusiano, sio kipaumbele changu mimi. Hai, mimi nawaza sasa hii niachie mkwaju gani mwingine, niachie songi lingine la kufa mtu, alafu mnaambia mahusiano. Hai, kwa mahusiano gani ya miaka hii?
Sasa Madam Rose, kwa ustaa ulionao, the ulivyo unavyofahamika na watu, majaribu ya hapa na pale unakabiliana nao vipi?
Ha, mimi ndo bingwa wa kujaribiwa na yote nimeyashinda.
Umeyashinda shindaje?
Jaribu likija, sinalishinda. Imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo hata sihangaiki kushinda. Kwanza jaribu, nakuuliza jaribu la mahusiano. Watu tumeugua mpaka tunataka kufa lakini hatujamwacha Mungu sembuse jaribu la mahusiano. Mtu kumwambia ndio au hapana.
Nusu Tanzania. Walio na hekima waelewe. Wale wanaume wa kanisa hili tafadhali msimu approach Rose. Rose ashachukuliwa. Ai. Amen. Rose ashachukuliwa.
Kwa hivyo.
Sijasema kitu. Rose ni Mbaluya saizi. Amen. Yamekuwa chini ya maji lakini nabii ameyatoa.
Harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna? Sijaona harusi tunayo hatuna?
Actually,
Kiongozi wangu, tukipata kibali.
ni mambo yalianza zamani, lakini leo Mungu ameamua. Mahari ishapelekwa, kila kitu kimemalizika.
Eh?
So sio jambo la kujificha tena. Ameniambia ni nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza unasema acha niimbe. Ala. Yaani yale Mungu amenifanyia. Nakumbuka tukienda Tanzania was 2023 for dowry. Nilipigiwa simu kutoka State House wakasema it is Kenya marrying Tanzania. And I love this woman. I respect this woman.
Iwe.
Amen. Hey, leo tumepatikana.
Na naomba katika kamati ya harusi ya Rose natoa 200,000. 200K. Tayari nimeahidi kutoa 200,000 kwa harusi ya Rose.
Hey, leo imechomeka. Sijui kama itaenda media. I'm just worried. Prophet zuia kidogo. Imeenda, eh? Kama vile umesikia Malkia anasema, actually jambo moja linafanya nampenda Rose zaidi. Rose amepigwa scandal sana, na mimi pia nimepigwa sana, so scandals mbili zimekutana. Number 2, Kayole imedharauliwa sana. Kanisa hili sasa tutakuwa marafiki. Tulikuwa tunaongea na Rose juu ya Jacaranda. I think sisi wawili tumetosha kujaza Jacaranda. Angalia jirani, mwambie watch this space now. Jambo la mwisho, kwa hakika nilianza uimbaji zamani, lakini I am media shy.
Leo hii imekuwa ni siku ya baraka, siku nzuri kuwa na mama yetu Malkia wa muziki wa Injili Rose Muhando. Shalom.
Shalom.
Shikamo.
Marhaba.
Uko vizuri?
Niko sawa, namtukuza Mungu.
Amina. Sawa. Tukirudi nyuma kidogo, mwaka jana kama sikosei, ulipewa tuzo ya heshima ya udaktari kutokea nchini Marekani. Ulipokeaje?
Kwa kweli nilipokea kwa shangwe kubwa sana na nimefurahi. Nilipata kama tuzo mbili. Nilizadiwa na nchi kama nchi tano, ni Caribbean, American, Canada, Australia, nchi sita, Congo pamoja na Sierra Leone.
Tuzo nyingi sana zinakuja kwako Malkia.
Namshukuru Mungu. Ni kazi tu niliyoifanya. Mungu akiamua kukutambulisha basi hakuna namna, atakutambulisha tu.
Sawa. Lakini pia kuna nyuma kidogo kuna clip ambayo aliongelea mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel madhabahuni na kusema kwamba Rose Muhando sasa hivi analuka, sio yule wa zamani.
Kuruka.
Ukaja anacheza si kama yule wa zamani.
Alisema nakatika, wewe wengi hawazi tu, sijali.
Alisema anakatika si kama yule wa zamani. Wengi tulitegemea Rose Muhando akija atajibu tofauti, lakini ulikuja ukasema baba nimekusikia na hivi na hivi. Mama, ile ni hekima ya namna gani?
Ni kweli Biblia inasema kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu. Neno la nabii ni neno la Mungu na macho ya nabii ni macho ya Mungu. Alichosema hakusema kile ambacho ametaka, kwa sababu sio mtu ambaye ananena kanisani kwake kila siku, hapana. Akisema chochote ni Mungu amemtuma aseme. Na Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Mimi nina tabia moja ambayo namshukuru Mungu kwa kuwa namjua Mungu na wajua watumishi wake. Nimependa kuwa na roho ya utiifu sana, sababu alichosema si kibaya. Mimi nilikuwa nafanya kitu watu wanaona, wakiona, acha wale waambea wanashabikia wengine kwa chuki na wivu, lakini nabii haimbi kama mimi kwamba labda tunaoneana wivu, hapana. Yeye ni mtumishi wa Mungu mwenye macho ya rohoni na mimi ni wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ndo ana control maisha yangu. Akiona kuna kitu hakimpi utukufu, akimwendea hivi anasema hiki hapana, na atatuma nabii ataniambia. Kwa hiyo ninafahamu kazi ya manabii na nguvu iliyoko ndani ya roho za manabii. Kwa hiyo mimi ninatii kwa sababu najua Mungu ndo ameongea, sio yeye. Ana shida na mimi. Ana shida na mimi, simpi chochote, ana faida na mimi, hata nikipotea akiamua kunyamaza, lakini kwa kuwa Mungu amemwambia sema, amesema. Na mimi nimetii kama Biblia inavyosema, na zaidi sana nimeshukuru kwa sababu kibibilia wale ni mababa, na kama ni mababa tunapaswa kuwa wanyenyekevu na kutii. Sidhani kama una akili timamu hata baba yako wa mwilini unaweza akikwambia acha hiki mkaanza kulumbana. Hiyo ni hekima ya kipumbavu. Mimi nimefundishwa na wachungaji wangu kutii. Biblia inasema waaminini manabii wangu mkathibitike. Nimefundishwa kutii. Kwa hiyo ninaheshimu sana madhabahu ya Mungu, ninaheshimu watumishi wake pia.
Sawa. Kuna tumeachia kazi nyingi sana zinafanya vizuri, kwanza hongera. Lakini pia kuna kazi ambayo tumeachia hivi karibuni, wengi sana inafanya vizuri.
Amina.
Wengi wanasema kwamba hii nyimbo mbona Rose ni kama amefanya ina mahadhi kama ya Kuzimu, yani haijakaa Kikristo, sijui kuna zile mishumaa imezunguka.
Wao walishaenda kuzimu wakarudi wakakutaga kuzimu, ndo wanavyofanya. Unajua roho za uchawi zinaongea. Acha niseme tu kidogo, hii dunia imeaminishwa vitu vingi sana. Kwa hiyo acha tu hiyo rangi ya nguo.
Wanaangalia zaidi rangi ya nguo na vitu vingine.
Rangi ya nguo, mbona rangi za ngozi zao? Tena wengine niliona kabisa TikTok wanaongea yeye mweusi ti kama mgongo wa jongoo, alafu anasema kwa nini umevaa nguo nyeusi? Yaani nguo haiongei. Nguo haifanyi chochote. Mungu hana shida na rangi ya nguo. Wapi waliandikwa rangi ya nguo? Haya swali, kama nguo nyeusi ni kuzimu, mbona waganga wanavaa nguo nyeupe? Alafu katika ule wimbo nguo nyeupe hawajaziona, waliona nyeusi tu peke yake. Shetani anaga akili. Shetani ana nini? Ana akili. Mimi najua nilimfanyia Mungu ibada ile imeandikwa katika Biblia, mambo ya Walawi, Kutoka, zile ibada ambazo zilikuwa zinafanywa mpaka uvumba unafuka. Acha nikwambie, unaona Biblia inasemaje? Anasema wakamfukizia uvumba, wanamwekea Mungu uvumba, ule uvumba unapanda juu, ule moshi wa uvumba unakuwa harufu nzuri ya manukato mbele za Mungu, kitu ambacho sasa hivi watu hawafanyi, wamerahisisha kila kitu, imekuwa hivyo tu. Lakini Mungu anahitaji ibada. Na niwaambie ukweli, Mungu anahitaji ibada. Na Mungu ndiye aliniambia nifanyie hiki, akanipangia safu, vaa hivi, imba hivi, cheza hivi. Ndio maana pale hukuona mimi naruka nafanya nini, ni kwa sababu wimbo wangu haukuwa wa kuruka kama ambavyo watu mmenizoea. Ni Mungu aliprotect kitu, aliniambia yeye mwenyewe. Creativity wa kila kitu ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kuzimu hainaga akili, shetani hana akili. Hata kama sasa hivi ananisikia hapo, hana akili, hata wafuasi wake yeye mwenyewe hawana akili. Hii dunia imeaminishwa ushirikina kuliko Mungu. Hii dunia imeaminishwa kwamba watu weusi ni takataka. Yaani wanasema watu weusi watoka kwenye uzao wa yule aliyelaaniwa, mtoto mmoja wapo wa Nuhu alilaaniwa, ndio tukazaliwa sisi watu weusi. Hawana hata ushahidi kamili. Mungu ana muda na rangi ya nguo. Mungu ni mtakatifu sana. Mungu sio Mungu wa rangi. Watu wakae chini wanyamaze. Hata sisi weusi sio laana. Na hata wewe unashangaa sisi weusi leo wamesema Afrika weusi. Nenda Sudani Kusini. Kule nimeenda ndio kuna watu weusi mpaka na hii nguo sio nyeusi, mpaka nang'aa namna hii. Na yeye ni pepo. Na yeye ni shetani kama suala ni rangi. Alafu mshumaa tunawakilishaga tu yani ishara ya mwangaza, ishara ya nuru. Watu waache ujinga. Watu waache upumbavu. Watu waondoke, wajifunze kuhusu Mungu. Waache kuanza kujifunza kuhusu rangi mpaka wamefika mahali wanajichukia wenyewe kwamba hata nikiwa mweusi mimi ni mbaya. Na ndio maana kwa kulishwa huo ujinga watu mpaka anunue kikopo ajichubue, maana hapo anajiona sasa hivi hapa ndo nimekuwa mtu. Si ndio? Maana nikivaa hata sasa hii mfano unaona hii wigi sasa Rose imependeza, umevaa wigi. Nikitoa hapa niwe tano hii nini? Twende kilioni, unanielewa? Anasema mbona usitoke hivyo hujapendeza? Vaa nini? Wigi. Yaani tumefika mahali mpaka tumejikataa. Na Mungu niwaambie ukweli. Mimi kuna wakati Mungu amenipa wimbo na nitautoa. Hakuna ameniambia nisivae chochote kinachohusu. Yaani anataka Mungu anione Rose yule pale.
Uhalisia.
Yaani mimi yule aliyeniumba yeye ambaye sina nyongeza. Yeye mwenyewe. Sasa huyo ndio Mungu. Anataka kile anachotaka yeye. Sio dhambi kwamba watu wamevaa mawigi labda ni dhambi, lakini kujikataa ndio dhambi. Yeye kusema kwamba nguo nyeusi, alafu hao wanasema hivyo. Sisi mimi nimekulia Anglican, wachungaji wangu wanavaa majoho meusi na rangi nyeupe. Yaani wanavaa ile ya juu nyeupe chini nyeusi. Haya, swali langu, wengine walokole, narudia leo kusema amevaa nguo nyeusi ni kuzimu. Na kuna mmoja amesema hivyo, alafu namjua tu ni mwimbaji, yeye mwenyewe ni mweusi. Mpaka nikamuuliza, hivi mpaka na wewe mwenyewe unajionaje? Si umeshajikataa hata ni wewe kwamba watu weupe tu ndo watu, wewe mweusi sio mtu. Mungu sio Mungu wa rangi, watu waondoke kwenye huo ujinga. Na ndio maana sasa hivi unaona hata Burkina Faso wamepiga marufuku mawigi manini. Kwa nini? Tumejikataa sana.
Wanataka uhalisia.
Tumejikataa sana kiasi kwamba tutafika mahali hata mtoto kizaa mweusi unatamani umtupe, maana ile rangi ni mbaya. Na kuna nchi baadhi wameambiwa wasipokuwa weupe basi hawawezi kusaidika.
Wameamua kujichubua mpaka mtu anaondoa melanin yote mpaka na magonjwa na nini kwa sababu ya kukataa neno weusi. Giza na weusi anavyovizungumzia Mungu sio nguo, sio rangi ya nguo, sio rangi ya mwili. Weusi na giza anaozungumzia Mungu ni kutokumjua Mungu. Ndio anasema weusi na giza. Dhambi, kuishi kwenye dhambi ndio weusi na nini? Na giza. Weusi huwa rangi. Mungu akisifanya hivyo basi utamwona Mungu mnafiki, kwa sababu yeye pia ametuumba sisi weusi na giza la usiku jeusi, na ina maana ni dhambi. Sio kweli, watu waache ujinga.
Mama,
Sasa kuna waimbaji pia wa nyimbo za Injili ambao unawafahamu pia wamesimama katika kulizungumzia hilo.
Wapo japo sitataja majina, wapo lakini hawanisumbuaki. Najua hiyo madhabahu kwa tunajuana.
Mama, juzi umelalamika kuhusiana na sakata la Sony. Lakini watu wanajiuliza kwamba hapo mwanzo wakati unasaini mle mkataba ulikuwa hujasoma vizuri ama la, na vitu kama hivyo.
Tunapokuwa mwimbaji kuna kitu kinaitwa management. Yeye ndio inasimama na mwanasheria wako, yeye ndio inasimama. Lakini management yangu iliposoma ikasema hakuna shida. Lakini baadaye tulipokaa ndio wakaja kuniambia mkataba una shida. Kwa sababu tulisaini wa miaka 5. Sasa miaka 5 mbona hii miaka 10
Miaka 5 imeshaisha.
na niseme haukuwa na shida kwa sababu kisheria tuliandikishana hata kwa hiyo mkataba ukisoma ni miaka 5. Sasa kupitisha zaidi ya miaka 5 kwa sababu ilipoisha 5 ilibidi tukae tena alafu tupatane kama tumeishiana hapa, tukabidhiane kila mtu vyake. Lakini hawakufanya hivyo. Kwa hiyo wakaendelea kuuza kutoka yale baada ya miaka 5 yao ya mkataba, wakaendelea kuuza mpaka leo hii wako na nyimbo zangu. Unaona? Mkataba uko wazi na unasema miaka 5. Sio kwamba tukusoma tukuelewa, no. Si unasema mkataba miaka, kama wewe kazini kwako si una mkataba. Mkataba wako ukiisha si unapaswa kukaa chini na bosi wako. Mwambiane tena kwamba tunaendelea au tunaishiana hapa.
Na lini?
Sasa bosi wako akiwa anakutumikisha kazi na bado hamjarenew kwa maandishi kama mlivyofanya mwanzo, basi ni ubatili.
Okay. Tunaona pia kuhusu sakata ambalo liko mama la kuhusu ndoa.
La nini?
Kwanza
Sio sakata by the way, tumeona halisi ndoa.
hongera mama, hongera sana mama yetu.
We mwandishi mbea, we halisi uliona wapi? Ukweli uliona uhalisia wa ndoa? Ule ni uhalisia?
Si wote.
Uhalisia ni nini? Wewe uliona navalishwa chela? Uliona navalishwa pete?
Hapana.
Uliona mimi naongea chochote?
Hapana.
Hilo nadhani jana nilishalijibu.
Okay.
Na wewe uliona nimeongea chochote? Basi.
Sawa. Ulilijibu, umefanya interview za kujibu, lakini mawifi na mashemeji kutokea nchini Tanzania ni kama hawajakubali.
Kwani lazima wao wakubali? Mimi si ndio muhusika, mimi ndio nimesema hakuna. Unajua mimi nimejifunza kujisimamia mwenyewe na misimamo yangu. Yaani mimi sioishi kwa wengi wape. Mimi naishi kwenye msimamo kwamba hiki ndio ndio, hiki hapana hapana. Nilisema sijaolewa, ndio sijaolewa.
Wanasema kwamba sio hujaolewa, yani ni mke wa mtu mtarajiwa ambaye muda si mrefu mnaenda kufunga ndoa.
Sasa hilo neno la mke mtu mtarajiwa uliliona wapi hata kwenye kamusi kabisa ya kisheria? Kuna neno limeandikwa mke wa mtu mtarajiwa. Mimi nadhani pale mtu aliongea sema kwamba wameniuliza kwamba mimi nimeolewa. Jamani kifupi, yani mimi niseme hivi waandishi, sijaolewa, sijawahi kufunga ndoa popote, iwe ya kimila, iwe ya asili mafichoni, iwe nini la kwanza. Lakini mimi nimeokoka, ninampenda Yesu sana, ninamjua Mungu ninayemtumikia na kumwabudu, nina wachungaji, nina maaskofu, nina kila kitu. Hakuna kitu nitafanya sirini.
Okay.
Kwa ujasiri nitafanya kila kitu kiwe wazi kama kipo.
Sawa, nilipost ile clip, mtu mmoja akasema kwamba hiyo ni AI ama anasema hiyo ni AI na mbona Rose hakukanusha pale pale kwa
Kwani ndio muulize, sio kukanusha. Yeye wewe ukuulizwa kukanusha, kwani niliongea?
Hakuongea.
Sasa kama sikuongea na kanusha nini? Si aulizwe aliongea. Aliongea ndo atakanusha.
Mama, mpaka michango ilianza milioni nani
Sasa mtamuuliza aliyosema, maana mimi sio, nadhani mliniona tu nimesimama mpaka dakika ya mwisho. Yani simama pale kama mtuhumiwa mpaka dakika ya mwisho, sikuongea chochote, niliongea.
Hakuongea chochote, hakuongea.
Sasa wakulisema hilo na kulikanusha ni yule alolisema. Mimi nakanushaje kitu sikusema? Nakanushaje? Ila mimi langu nasema sijawahi kuolewa jamani. Humo ndani kwenye ndoa sijui wanaolewagaje, yani wanaanzaje mpaka wanaolewaga, wanakuaga ndani, ukishaolewa unakuaga aje na rangi gani au unakuwa nini nini au una saundi vipi?
Kwa maana kama unasema sio kweli, kinamna nyingine inaweza ikawa inachafua pia brand yako.
Ha, kuolewa kuchafuka. Mtu akwambia unaolewa hakuchafui, ila tu kama sio kweli inakuwa tu labda ni uongo kwamba sijaolewa. Lakini kuchafuka, swali langu, kuitwa malaya, umefumaniwa na kuambiwa kwamba yule ameolewa, kipi kinachafua brandi?
Akuolewa ni swala zuri, nadhani watu walilipokea vizuri. Lakini kifupi mimi bado sijaolewa, ila ikitokea nimeona kwamba itakuwa nzuri sana kama nikija kuolewa watu watafurahia sana, kwa sababu walilipokea watu kwa furaha sana.
Una mpango wote wa kuolewa kwenye mwaka huu?
Kwani wanapangaga tena kama bajeti ya mwaka kwamba ati mwaka huu lazima niolewe? Nyumba tu ndo tunasemaga mwaka huu najenga, mwaka huu nanunua gari, lakini kuolewa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Mungu akitaka sawa, hakutaka basi.
Sawa. Mahusiano yako vipi kati ya Rose Muhando na yule Bishop? Mahusiano ya kihuduma ama?
Kwanza umeshasema ni bishop, kwa hiyo tuishie hapo kwamba yeye ni bishop basi.
Okay, kitu gani ambacho hukipendi kutoka katika mitandao ya kijamii?
Kitu gani? Kushadadia uongo ndio kitu sikipendi. Yaani watu wanashadadiaga uongo kuliko ukweli. Hiyo ndo sipendi.
Okay.
Na nyie waandishi ndo wachochezi wakubwa. Mnachocheaga vitu vingi.
Swala la mwisho, gari, kwenye gari yako kitu gani ambacho kina miss, yani akimiss ndani ya gari yako?
Nyimbo.
Nyimbo.
Nyimbo kwenye gari langu haziwezi kumisi. Nina nyimbo za waimbaji karibia wote.
Sio peke yako, za wote.
Aye. No. Wewe nitajisikilizaje mwenyewe? Mimi kwa gari yangu 90% nasikiliza nyimbo za waimbaji wenzangu tu. Ndio ziko hapa. Napenda.
Tukikwambia ututajie list, na mimi utakuwa na waimbaji wako the best ambao unawapenda. Unaweza kutajia list ya waimbaji watano kwa hapa Tanzania ambao unawapenda sana, unasikiliza sana?
Mimi sipendi waimbaji watano Tanzania, na wapenda waimbaji wote, kwa sababu kinachomfanya mtu nimpende sio yeye alivyo, ni kile amekifanya. Kwa hiyo unaona, nimekwambia na watu wengi sana na nyimbo zao ziko hapa, kwa sababu mimi ninaposikiza nyimbo simsikilizi fulani kwa sababu nampenda tu, simsikilizi Mwangila kwa sababu tu nampenda, namsikiliza Mwangila kwa sababu alichokiimba mimi kinanisaidia mahali. Ukiona mwimbaji asikilizi nyimbo za mwimbaji mwenzie, ndio maana hawakuwagi kiuimbaji, kwa sababu lazima usikilize wengine ndio upate pia na we mafunuo mengine. Hiyo haina yani ndio uhalisia wa mtu anayetamani kukua.
Sawa.
Yeah.
Tunaona pia Mkubwa Fella anaumwa japo ni mtu ambaye anasupport watu wa duniani. Nilisikia na mwimbaji wa nyimbo za Injili anasema kwamba mbona watu wa gospel nao hawajaguswa kwenda kumsaidia.
Ndio. Tunampenda sana Said Fella. Kwa mfano mimi nilikuwa sijaona, nimeona nini jana jioni, yani niliona ni kaka yetu, achilia mbali udini, lakini ni Mtanzania mwenzetu, ni kaka yetu. Tuko kwenye tasnia ya muziki, haijalishi anaimba wa kule wa huku, lakini tukisimama wote TRA tunalipa kodi, wote tunaenda BASATA, basi sisi ni watoto wa familia. Niliona jana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nitamsupport.
Okay.
Nitamsupport kama kaka yangu na ni Mtanzania mwenzangu, lazima.
Okay.
Haya mambo mengine mimi ninaamini mimi wazazi wangu Waislamu, just imagine. Kaka zangu mwa kuzaliwa ni Waislamu. Kwa hiyo siwezi kusema simsaidii Said Fella kwa kuwa ni Muislamu, na wakati mimi ndugu yangu, ndugu zangu wote ni Waislamu. Kwa hiyo nafanya kwake kama kaka yangu Mtanzania mwenzangu hivyo. Yeah.
Waimbaji wa nyimbo za Injili hasa kwa hapa Tanzania, nyinyi ma legend, hatuoni mkifanya collab, labda kama Bahati Bukuku aimbe na wewe.
Asema hivi mambo ya collab yamekuja miaka hii, ndio maana zamani wala haya mambo hayakuwepo. Kwa hiyo kuimba, mimi na Bahati tumepanga tunaimba wimbo wetu mmoja. Subiri muone. Tutaimba wimbo wetu mmoja.
Nataka kabisa na Bahati kabisa studio wewe na Bahati.
Kwani kuna dhambi? Kwani tusikae na sisi tumetoka mbali, tumebeba huu muziki kutokea mbali sana.
Anauliza.
Tutafanya na tutafanya na Shusho, si ndio? Tutafanya na kina Bahati. Bahati tumepanga tutafanya wimbo wetu mmoja mzuri sana na Bahati Bukuku.
Wewe na Bahati.
Mtauona Wimbo wa kina mama na Bahati Bukuku, sio Bahati, kina Bahati wako wengi.
Rose na Bahati. Rose na Bahati. Bahati Bukuku.
Ulijua Bahati Simwisha hapa.
Japo kwa amekuwa sasa hivi mchungaji lakini bado anaimba. Kwa hiyo tutaimba naye pia, kama unajua tukikaa tuna sound naye kama mchungaji, wakati mwingine sasa muiti Bahati Bukuku unaitwa mchungaji. Unaanza huku nyuma, mchungaji Bahati Bukuku. Dada Jennifer Mgendi, dada Jennifer Mgendi sasa anajipanga niwe na kasauti kama kale kake tuendane. Sasa wewe kukoroma kama mimi huku hawezi. Kwa hiyo inabidi mimi sasa nijituni nikae kule kwake. Twende. Lakini kifupi sisi ma legend muda mwingi tuliimbaga tu kwa kweli, hakukuaga na mambo ya collab zamani. Sasa hivi ndo collab nyingi kwa sababu ya mitandao, dunia imebadilika. Yeah.
Sawa.
Nashukuru.
Na lingine.
Tunashukuru mama. Ila juzi nimeona Martha Mwaipaja alikuwa analalamika kuhusiana na sakata ile ile la no.
Alisema kwamba kuna kipindi cha sakata lake walikuwa Christina Shusho na Upendo Nkone ya madhabahuni jukwani. Upendo akasema kwamba
Bishop alisema Rose, vijana wa kanisani pale waache Kumapproach, maana Rose ashachukuliwa, ni mke wa mtu huyo. Rose naye amepinga, amesema hajaolewa jamani. Sasa hawa watu wote wako sahihi. Yule askofu pengine alishoboka, amempenda Rose na hakuna ubaya wote katika kupenda, na alikuwa yuko tayari kumuoa, na pengine Rose na yeye alipendwa, lakini hakuwa tayari kuolewa, lakini alipendwa. Na pengine Rose alifanya vitu fulani. Ninasema tangu zamani tukiwa wadogo, wazazi wetu walitufundisha kwamba mwanaume anaanzaga tu neno moja, na kama mwanamke anakupenda atakuonyesha vitu kama 20 vya kukuonyesha anakupenda. Moja wapo itakuwa ni kujipitisha umuone kila siku, ata make sure umemuona, hata kama hamjasalimiana, lakini atahakikisha umemuona. Kwa hiyo zamani sisi wazee kijijini pale, ukimpenda msichana wa mtu ukaongea naye kidogo tu ama ukaonyesha jicho la kumtamani, wanawake huwa wameumbwa na akili 7 zaidi ya zetu sisi wanaume. Ukimwangalia kwa kumtamani anajua, ukimwangalia kwa kumdharau anajua, ukimwangalia kwamba moyo wako unadunda unataka kuwa naye awe mke wako pia anajua. Sasa wazee wetu walikuwa wametuambia ukishaongea na mwanamke na uone harespond kwa kujileta, umuone tena mara nyingine, ujue hakutaki. Kwa hiyo usilazimishe. Na ukilazimisha kupenda mwanamke ambaye hakupendi, utaumia. Utajikuta umejenga nyumba kwao na mwisho utashindwa kuibomoa ile nyumba, utaiacha. Utajikuta umetuma fea, kama wanaume wengi mijini wanampenda msichana, kumbe msichana hampendi, na yule msichana anataka kumwambia tu, we tuma fea, tuma pesa, nauli nitakuja. Kwa hiyo vijana wengi wanatuma nauli na msichana haji. Kwa hiyo wanabaki wanalia wenyewe, fea imeliwa na msichana hakuja. Nataka kusema nini? Nataka kusema hivi, Rose amechangia kumfikisha huyo mzee wa watu alipofika. Kwa hiyo sasa Rose asiruke futi 20 kwamba hajaolewa na huyo mtu, lakini alisababisha wakaonyesha kupendana. Na huyo mtu kama alimpenda, ilisababisha pia ameenda mpaka kwao amelipa mahari. Yaani mtu hawezi kwenda mpaka nyumbani kwa kina Rose kulipa mahari kama Rose mwenyewe hajatoa introduction kule kwamba huyu ni nani. Na kama mtu alikuwa anataka kuharakisha, pengine sasa mimi ninachokiona mimi, pengine huyu mzee alikuwa anataka kuharakisha achukue Rose ammiliki kama mke haraka, naye Rose alitaka kuchunguza itakwenda vipi ndio tuweze kutangaza haya mambo pamoja. Na mzee akaona pengine laki yake 5, mimi nimechunguza chunguza, kama laki 5 yake ishaliwa kule Tanzania, na Rose hataki kuonyesha kabisa kama anataka kuolewa ama hataki. Mzee akaona bora ailipue imsaidie kujua mbivu na mbichi. Kwa hiyo mzee ameilipua kanisani pale, anasema vijana msimfuate Rose, huyu ni wangu. Sasa alichosahau kusema tu, angesema huyu ni mchumba, hatujaoana. Kwa hiyo naye Rose alichokanusha amesema hawajaoana, lakini hajakanusha kwamba anamfahamu huyu mtu. Na media msimuulize Rose maswali hayo mnayomuuliza kwamba tunasikia una ndoa. Muulizeni, unamfahamu yule mzee aliyoongea yale maneno kule kanisani ukiwepo, unamfahamu? Rose aseme namfahamu ama simfahamu. Akisema namfahamu, mumuulize mnamfahamu vipi yule mzee? Mliwahi kukaa pamoja mkasogeleana, moto wa mapenzi ukawaka, Aliwahi kukugusa mahali ukasikia umesisimka, huyo mzee akawa anataka kukutamani, pengine akuoe? Mliwahi kuongea kitu chochote cha namna hiyo? Rose aseme ndio ama hapana. Tuliongea. Si ananipenda, watu wengi wananipenda nikiimba. Nikishaimba nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe. Wanaona kama mimi nataka nibebwe na wao. Kumbe mimi nataka Yesu anibebe, wao wanafikiri nataka wanibebe wao. Nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe. Oh, mikononi mwako niwe salama. Mikononi mwako niwe salama. Sasa kuna vijana hawajaokoka wanakuona unaimba hivyo, wao wanafikiri ni wao unataka wakubebe. Kwa hiyo huyu mzee naye akataka akubebe wewe sasa. Ndio maana ulipomwambia twende Tanga ukalipe mahari, mzee wa watu akaenda akalipa. Sasa pengine wewe umtaki. Pengine wewe una mtu wako unayemngojea, sawa. Lakini sasa usimwachie huyu mzee abebe huo mzigo peke yake. Sasa kutaneni nyinyi wote wawili, mumechangia kuwasha huu moto. Sasa kutaneni nyinyi wawili, mtoe statement ya pamoja kwamba Rose, mimi namfahamu huyu mtu kweli alitaka kunioa na mimi nilikuwa bado najipanga nione kama kweli nitamkubali, na yeye ana haraka, anataka anioe kwa haraka, na mimi bado sijawa tayari. Mimi ni mwanamke single, niko free, naendesha gari yangu kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Hakuna mtu ananiuliza umechelewa wapi. Sijawahi kuolewa, sijawahi kumilikiwa na mwanaume niambiwe unatoka wapi, nipewe sheria. Kwa hiyo nilikuwa najipanga vipi nitaingia kwenye ndoa, maana ndoa ni ndoano. Ukiingia lazima kuna maswali maswali. Biblia inasema mwanamke utii mume wako, unamsikiliza. Akisema leo usiimbe, usiende kwenye mkutano Nairobi, unaacha kwenda kwa sababu ni mume wako amesema. Sasa haya mambo ya mahusiano na mama ambaye amelea watoto mwenyewe yanataka muda ili Rose ajue anaingia wapi. Kwa hiyo kama hilo tu ndo ambalo Rose alikuwa hajalichanganua vizuri, basi mnakutana, mnaita press conference, mnaongea hayo, mnazima huo moto, maana vinginevyo huu moto utachoma kanisa. Kanisani tunaonekana ni watu ambao tunaongea vitu ambavyo havipo, hatuweki mambo yetu kwa nuru. Mzee aliyosahau pale kanisani akasema hii ilikuwa chini ya maji. Sasa Biblia hairuhusu tupeleke mambo chini ya maji. Biblia inasema mambo yetu yawe kwenye nuru. Vijana mkitaka kuoa wekeni mambo kwenye nuru. Nakumbuka 1978 nikitaka kuoa ilikuwa ukimchumbia msichana unaenda kwa mchungaji unasema huyu ni mchumba wangu, na mchungaji anakuambia msitembeleane nyinyi wenyewe wawili, mbaki mahali pamoja wawili tu. Kwa hiyo ilikuwa ukitaka kwenda kumtembelea msichana unaenda na kijana mwingine, na yeye akitaka kuja kunitembelea mimi anakuja na msichana mwingine. Lakini kama vijana unataka kujua hii mali ninayoichukua imekaa vizuri, ni mali ambayo ipo sawa, ukimtekenya anashtuka. Kwa hiyo mimi kama kijana pia, pamoja na kwamba nilikuwa nimeokoka, nilikuwa najaribu kidogo kumgusagusa hivi nione kama anashtuka, yuko sawa. Hatukwenda mbali sana, of course. Hiyo naweza kumshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo nikaja nikamuoa mke wangu, yeye akiwa bikira, mimi sikuwa bikira. Sitaki nikudanganye, kabla sijaokoka nilipitia mambo mambo huko Tanzania. Ilikuwa kuna kabila moja sitaki kulitaja, wao ndio walikuwa wanatufundisha si vijana wadogo ngono. Kwa hiyo unakuwa na shilingi 5, ukitaka kujua kama unaweza ngono unaenda kwenye hilo kabila. Walikuwa na nyumba zao, wanawasha taa hapo nje wanakaa. Kwa hiyo mnapanga foleni, unalipa shilingi 5 yako hapo, unaingia ndani, unaonyeshwa kitu.
Hata kabla hujamaliza kukiona vizuri unajikuta umemaliza na anakwambia nenda, ukitaka tena nenda katafute shilingi 5 nyingine. Kwa hiyo tulidanganywa hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema mimi nilikuwa bikira. Lakini mke wangu namheshimu mpaka leo kwa sababu yeye kweli alikuwa bikira, alikuwa hajajua mwanamke. Sasa hiyo ni zamani na wote tulikuwa vijana. Hii ya Lumbashi na Rose ni ya watu wazima. Rose pamoja na kwamba hajaolewa, lakini alikuwa ameshazaa na akaimba wimbo kabisa, walonizalisha walinipoteza wakaniwasha. Unaona? Kwa hiyo alikuwa Rose mwenyewe ameonana na wanaume, lakini hawakuwajibika, wakamwacha akalea watoto wenyewe mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke kama huyo ambaye wanaume wameshamgonga wakamwachia watoto, amejitengenezea uzito wa kulea mwenyewe. Kumchukua ukamweke alafu uanze kumcontrol ni ngumu. Huyu mzee naye ajue hivyo. Lakini pengine na huyu mzee naye ana mke wake, ama waliachana ama aliendaje, ama mke alifariki, na yeye alitaka pia mtu ambaye ameshakomaa kama Rose. Kwa hiyo mzee hujakosea kumpenda Rose, hujakosea kufanya ulivyofanya, kama ulilipa mahari pia hujakosea. Na Rose usimruke futi 6. Usimruke mzee wa wenyewe aliye mwenyewe kwa sababu eti alisema alikuwa chini ya maji akalipa mahari chini ya maji. Sasa unamwambia machozi ya mamba chini ya maji, mamba akilia kule chini ya maji yale machozi yanapotelea huko huko. Hapana, usimdhulumu mzee wa watu. Kama kweli wajomba walichukua 500,000 ya huyu bwana, mrudishieni na mweke press conference pamoja, mseme kweli tulikuwa kwenye mahusiano ambayo yalikuwa hayajaiva, maji yalikuwa hayajachemka. Kwa hiyo hatutaki kusonga ugali kabla maji hayajachemka, maana hautaiva. Sasa mkisema hivyo, mmemaliza huo moto, hautatuchoma wachungaji, hautachoma waimbaji, huduma zitaendelea kuwa sawa, huduma ya askofu itaendelea, naye atatafuta mtu mwingine ambaye yuko tayari na mambo yaishe. Ama askofu pia ambaye alitangaza kabla Rose hawajakubaliana, pengine anaweza akamaliza huo mchezo kusema, bwana, mimi ni binadamu, ni mwanaume na ninaona nilikuwa nimeona nimpende Rose awe mke wangu na sijakosea kumpenda Rose wazee.